Na katika taarifa ya tanzia ni kwamba jamaa sita wa familia moja waliangamia katika nyumba yao kufuatia mkasa wa moto uliozuka usiku katika kijiji cha Tumoek, wadi ya Kunyak, eneo bunge la Kipkelion Magharibi.
Chanzo cha moto hakijabainika, ila wanakijiji wanashuku betri ya sola na petroli katika nyumba hiyo huenda vilisababisha moto huo. Juhudi za majirani kuzima moto huo ziligonga mwamba.
Haya ndo mabaki ya mkasa wa moto ulioteketeza boma hili. Wanakijiji wa Tumoek wamegubikwa na mshtuko, kilio na simanzi baada ya moto huo kuteketeza mali na jamaa sita familia moja.
Watasaidiana.
Kulingana na walioshuhudia mkasa huo, moto huo haungethibitika kwani ulikuwa mkubwa zaidi.
Kufika hapo tukajaribu kuokoa tukashindwa. Nyumba imechomeka, nyumba yote imeenda chini, imechomeka kabisa.
Tulisikia mayowe, watoto walikuwa wanapiga nduru, tukakimbia. Tulipofika hapa tukapata moto ilikuwa imejaa sana, hatukuweza kuokoa hawa pale tu, moto ilikuwa mwingi sana.
Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu wa eneo hilo Alice Yegon alilalamikia miundo msingi duni ambao anasema ulilemeza juhudi za kuzima moto huo.
Sasa kufika hapa, there is a great challenge in traveling to save the situation. At the same time, as it is raining now, to pass the river is a problem. Hatuna booster, na tukiwa na booster itaweza tusaidia tuokoe watu wengine.
Mili ya jamaa hao sita imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya St Vincent. Yusuf Darubini.